Mapambano kwa kutoa elimu. Stage ya kwanza kutoa uelimu au uelewa kwa wale ambao wanaongoza. Kwa hiyo saratani unakuta ina mpaka stage ya 4, stage ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne. Stage ya kwanza mtu anatibika, stage ya pili anatibika, ya tatu A anatibika. Kwa hiyo unakuta watu wanachelewa kwenda hospitali wakiwa wanatibu kitu ambacho sicho. Kwa hiyo semina hii imekuwa ni ya baraka sana, na ningetamani izidi kufanyika semina kama hizi zizidi kufanyika nyingi. Lakini mimi kama balozi nikishirikiana na taasisi ya GEZ tumedhamiria kuhakikisha elimu hii inatembea nchi nzima kwa haraka zaidi kuelekea mapambano, kuelekea siku ya uzinduzi wa kampeni ya mapambano tarehe 18 mwezi wa kwanza. Kuna mtu mmoja anaitwa Bwana Eston aliwahi kusema kwamba religion and education are two sides of the coin, kwamba hivi vitu viwili vinategemeana. Mungu anaponya, daktari anatibu. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu na swala la imani, lakini tuwaruhusu watu waende hospitali, tuache utaalamu. Kuna vitu vingine, kwa mfano vidonda, kuvidress, huwezi ukavidress kanisani, huwezi ukadress kwa imani. Bakteria wanakula kidonda chako, huwezi ukakidress kwa imani. Hapo unatakiwa utaalamu. Kwa hiyo turuhusu utaalamu, elimu ya afya iendelee kuenezwa kwenye nyumba za ibada, makanisani na misikitini. Hatukatai kuamini, nimeshuhudia watu wanaponywa, lakini pia tuiruhusu elimu ya afya ifanye kazi.
Watu wamekuwa wana hulka ya kuja nani kanisani na kuelezea kuhusiana na matatizo yao. Ukipima wanaokuja kwa ajili ya matatizo ya kansa, kwa kuwa unaipata picha gani?
Kwa kweli hili janga ni kubwa, janga ni kubwa sana, na kitu kibaya zaidi ni kwamba uelewa haupo. Uelewa haupo, mtu anaweza kutatua na uvimbe, hasikii maumivu, anajua ni uvimbe, kumbe ni stage ya kwanza ya kansa. Kwa hiyo nafikiri taasisi husika, Wizara ya Afya imedhamiria, nimeona hao madaktari mabingwa wa kansa wakiongozwa na Ocean Road wamedhamiria kutoa elimu kwa wananchi. Kiukweli kwa pamoja elimu hii ikiendelea, basi tutaokoa watu wengi sana. Lakini pia tumeona watu wanajikinga kupitia mfumo wa maisha. Kwa hiyo tukibadilisha mfumo wa maisha, namna ya kula, kunywa maji kwa wingi, tunapunguza hatari ya kupata saratani.
Tumepokea ujumbe huu kwa uzito sana, na nitumie nafasi hii ya kipekee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan Daktari, kwamba katika uongozi wake amechukua jitihada za moja kwa moja kupambana na saratani nchini. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa Baraza la Mitume na Manabii nitaongoza kampeni. Mitume na Manabii, baraza letu limeenea kila wilaya, tuna viongozi kila wilaya nchi nzima ya Tanzania. Kwa tunakusudia kubeba ujumbe huu na kuanza sasa kampeni za kuelimisha wananchi, kuwapa hamasa ili waweze kupima kwa wakati na kuwasaidia, kuwashauri kwa kadiri wataalamu watakavyokuwa wanatuelekeza namna ya kuweza kuepuka kutumia vyakula ambavyo vinaweza kupelekea kansa na kadhalika.
Tuko hapa leo kwa ajili ya kuweza kuonesha hali gani saratani ilivyo hapa nchini, hasa kwa watumishi wa Mungu, na tuone jinsi gani tunaweza kushirikiana nao katika kupambana na hii vita ya saratani. Kiukweli tuna malengo mazuri. Kwanza ni kuelimisha jamii kuhusiana na ugonjwa wa saratani. Vile tunaangalia utaratibu wa mfumo ambao utakuwa mzuri wa kuweza kufanya rufaa za wagonjwa ziwe za haraka, na vile kuwezesha wataalamu kwa kuwapa elimu ili waweze kusaidia huko sehemu hata za vijijini. Na si hivyo tu, tunatamani sana tuweze kutafuta suluhu ya vifaa tiba ambavyo vitasaidia sehemu nyingi katika nchi yetu na inayoendana na hali halisi ya ugonjwa ilivyo. Kiukweli kwa sasa hivi hali ya saratani nchini ni mbaya sana, na napenda kuiasa jamii wajitahidi sana kuanza malezi toka chini. Watoto tunawapa nini, tunawaonyesha nini, na tusimamie malezi ya watoto. Kuna saratani zinazotokana na mfumo wa chakula, lakini vile na saratani zinazotokana na maambukizi mbalimbali. Tukishirikiana pamoja kama jamii, watumishi wa Mungu na sisi madaktari, kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na taasisi mbalimbali kama Muhimbili, Ocean Road, Bugando, Mbeya, kwa kweli tunaweza tukafanya kitu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sasa takwimu zilizopo ni kwamba Tunapokea wagonjwa wapya karibia 40,000 wa saratani kwa mwaka na vifo karibia 27,000. Na inavyoonekana au utafiti ulivyofanyika, kama hakutakuwa na hatua stahiki, itakapofika mwaka 2030 hizi takwimu zitakuwa mara mbili ya kilichopo sasa. Kwa hiyo naomba sana tushirikiane, tuweze kubadilisha mfumo wa maisha, tufanye mazoezi na vile vile tuwe tunaenda kwa uangalizi wa afya bila kuambiwa, bila shinikizo. Saratani inapoanza haina maumivu. Napenda sana kuambia jamii nzima kwamba chochote utakachokiona mwilini ambacho ni tofauti na ulivyozaliwa, hata kama ni uvimbe hauna maumivu, ni bora ufanyiwe uchunguzi kuliko kusubiri tatizo litakapokuwa kubwa.
Kama mlivyoona leo tumekuwa na mkutano, of course tulianza huko nyuma, tumekuwa na mikutano na baadhi ya mabaraza ya watumishi wa Mungu. Hata leo tumekuwa na mkutano pia na baadhi ya watumishi wa Mungu, mitume na manabii, kujadili mikakati ya pamoja ya namna gani tunaweza kupambana na saratani nchini. Na kama mlivyoshuhudia, tumebahatika kuwa na baadhi ya viongozi wa wizara, tumebahatika kuwa na rais wa mitume na manabii hapo ndani, lakini pia baadhi ya madaktari bingwa wa saratani pamoja na wataalamu wengine wa afya. Kwa hiyo mengi yaliyojadiliwa hapo ndani, lengo ni kuboresha afya za Watanzania na kuhakikisha Watanzania wanakuwa na afya njema. Mikakati ambayo sasa tuko nayo ni kuhakikisha tunaboresha mifumo yote ya afya nchini, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunaongeza wataalamu wa afya hasa hasa kwenye idara ya saratani, kuweka mifumo thabiti ya kutoa referral kwa hawa wagonjwa wetu kutoka vituo vya chini huku kuwaleta huku vituo vikubwa vya rufaa, lakini pia kuwaelimisha jamii, kwa sababu jamii uelewa wa saratani uko chini sana. Kwa hiyo tunatamani awareness iwe kubwa, tunatamani awareness kiwe ni kitu kikubwa sana kwa jamii yetu. Kwa hiyo tumejipanga kama ulivyoshuhudia hapo ndani, wataalamu wamezungumza vitu vingi, na sisi kama wataalamu wa afya tunahakikisha kwamba ujumbe huu na message hizi zinafika kwa Watanzania. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza. Hatua itakayofuata tutazungumza na baadhi ya taasisi nyingine za dini, lakini pia tutazungumza na mashirika mengine, lakini pia tutakwenda kuzindua sasa kikao kikubwa ambacho kitahusisha ma CEO wote nchi nzima, ambacho tunahakika kitakuwa kinaratibiwa pia na Mheshimiwa Rais mstaafu ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi, kuona tu ni jinsi gani tunaweza kuwa na mikakati bora ya kupambana na saratani nchini, especially tezi dume na saratani ya utumbo. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba watumishi wa Mungu hawa kama mlivyowasikia na viongozi wengine walioko huku ndani, kama walivyoahidi ndivyo tutakavyofanya, na sisi tutahakikisha tunakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha hili swala linafika kwa wakati. Mheshimiwa Rais mstaafu kwanza ni mmoja kati ya survivors wa Mheshimiwa Rais mstaafu, I mean Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwanza ni mmoja kati ya survivors, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kuona mabadiliko, anapenda kuona watu wanatibiwa, na kwa sababu yeye ame experience hiki kitu, kwa hiyo tuliona ni vema tumshirikishe, na of course amependa na amefurahi mwenyewe. Kwa hiyo atashiriki pamoja na sisi pamoja na viongozi wengine kuhakikisha sasa.